Sasa kamweka mtu wake, sisi tutaamini vipi kama anatoka hiyo hela?
Lakini mkataba si.
Lakini Yanga kama ingekuwa ndo mwenyekiti, mkataba anaweka yeye mwenyewe. Eh? Hapo sasa naidhinisha kwamba nimefanya matumizi fulani. Sasa kumbe imerudi. Hii.
Lakini mna mkutano mkuu kesho kutwa Septemba, mnaenda kwenye mkutano mkuu kujadili mapato, matumizi na mwenendo wa klabu yenu. Ni sehemu ambayo kila mwanachama una lako unatakiwa kuliwasilisha pale, sababu ndio sehemu ambayo inakutanisha wanachama wote wa Young Africans.
Hakuna swala hilo. Hayo mambo yalikuwa kipindi kile ambacho tupo sisi tunawapa uhuru wanachama wote waulize maswali. Sasa hivi kuna watu wawakilishi. Watu watano yeye amefanya kama chama cha siasa sasa. Shila bwana, wawakilishi watano watano. Hawa 95 wote sio wanachama. Wana kadi tu. Lakini sio wanachama. Ile wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Hawa 95 hawajielewi. Wanashindwa kutambua haki zao za msingi. Sawa? Lakini mwanachama wa Yanga ukitafuta kiuhalali ni hawa watano watano kutokana na katiba yao. Sawa? Kwangu mimi mkutano ule mimi naona kama kikao cha harusi. Kikao cha harusi kile. Bwana harusi anakwenda kufunga pete basi na mchumba wake.
Sio mkutano wa Yanga.
Sio mkutano wa Yanga. Kila kitu atamua yeye na kila kitu kitakubaliwa tu. Hakuna mtu akuoje. Sasa huo mkutano. Ndio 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 basi ndio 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 hivyo itakapokuwa. Napata kwenda kuidhinisha kikubwa sana atakacholenga kuidhinisha kana nani nini Bajeti mpya basi.
Bajeti.
Hayo mengine vyote vikolokolo hapo walivyotengeneza vyote hivi motion. Lakini huko anataka kwenda kuchukua fungu la kusema jamani, ili fungu natakiwa niwe nalo mimi. Mnasemaje? Ndio. Kesho hata kama linatumika vibaya kwamba si mimi pale bwana nimekuombeni tu wenyewe tumeidhinisha katika mkutano mkuu. Sasa kikao cha harusi. Bwana harusi na mchumba wako anakwenda kuveshana pete ya harusi basi. Mimi sio tukuta mkutano namna ile. Mkutano wewe ndio wewe, wewe ndio wewe. Hapana. Utatakiwa uoje. Sawa? Hoja tena unapeleka hoja zile za msingi. Kulikoni mbona tumekuwa sisi watano? Kwani tusiwe na wenzetu? Ni hivyo. Lakini wale watu wanakwambia bora hivi hivi tulivyokuwa sisi kwa sababu zile hapo 20 20 hapo 40 40 zile nauli basi.
Lakini Yanga wamefanikiwa makombe mengi, wanayo misimu minne mataji nini.
Hawasi muda mrefu sana. Ndio maana nikakwambia umri wako wewe. Yanga sasa utaitizama hivyo, Yanga amefanikiwa mataji nini nini miaka minne nini, umeona? Lakini sisi umri wetu tumetokea hivi vitu sio vigeni kwetu. Sasa tushachukua mara 5 mfululizo. Sawa? Yule Simba kashapigwa 5. Na kwa hiyo hata hii kushinda 5 sio geni. Simba kumfunga Yanga. Sawa? Kuchukua taji mara 5 sio geni. Kubeba vikombe sio geni. Twende katika kombe la Afrika kama anavyofanya wenzetu.
Mmecheza fainali.
Sasa msimu mmoja. Na sasa hivi malengo ya rais wetu umemsikia kucheza makundi, wewe umecheza finali unafuna kucheza makundi tena. Ndio lengo lako. Mbona sema lengo letu si kunyanyua makwapa juu? Weka lengo kwamba sisi, unajua unapozungumza ndivyo wachezaji wanapofanya hivyo. Wana na mapokezi yanakuwa yako hivyo. Boss kasema tufike katika makundi. Tufike kwenye makundi basi. Mkiishia pale, si ndio uwezo wetu tumesema tufike kwenye makundi. Unasajili kwa nini sasa? Unasajili wachezaji, unatoa pesa kwa nini? Usajili maana yake unataka yawe makubwa zaidi. Wewe unasema moja kwa unaogopa nini kuzungumza moja kwa lengo letu sisi ni kubeba kombe la Afrika. Sawa? Au tumekosa basi finali. Kwa sababu unapiga hatua moja zaidi. Mpaka tena nani ya Mamelodi Sundowns ilikuwa nusu ile. Sawa? Sasa hatua ile ulopiga wewe mwenyewe unajua kabisa hii nusu bubu. Sawa? Kwani useme finali bubu? Ndio hatua hiyo. Sio sababu ukiniambia sasa hivi makombe kwa watu hawa nyinyi vijana Yanga hip hop ndio mtazungumzia hivyo kwamba tumechukua ubingwa mara 4, tumemfunga Simba mara 5. Hayo mnaisa sababu nyinyi. Mimi siangalii huko sasa, mimi nimetoka huko. Mimi niko katika maendeleo ya klabu, nataka ule uwanja. Kwa nini hapa manispaa sisi wanajenga uwanja hapa nani hapa Makumbusho, sisi tunashinda. Kwa nini tunashindwa? Hilo hawa wanawezaje?
Lakini rais si aliahidi uwanja atajenga
Kabla hajaondoka madarakani. Kabakiza miezi mingapi?
mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kabakiza mwaka mmoja. Sio miezi 6.
Ndio tunaelekea sasa, huyu tumesita make si mwakani uchaguzi.
Ndio miezi 6 hiyo. Sasa sema mwaka mmoja, hata ukisema mwakani, lakini ndio miezi 6. Miezi 6 unaweza kujenga uwanja.
Si bado ataomba ridhaa nyingine.
Hebu nipe kumbukumbu. Aha, ina maana kavunja ile ahadi yake, alikuwa muongo. Kawaongopea Yanga. Sawa?
Ni engineer kaongopea.
Kawaongopea. Sasa mtu kama huyo anakwenda kugombea jimbo na yeye anataka kuwa mbunge. Hata unani wenye jimbo la sasa waongopea wewe.
Lakini anafanya jitihada serikali nini?
Nataka kuleta maji ya sukari. Wale wataitikia mabomba yanatoka sukari, maji ya sukari. Ya maziwa ndio watatoka maziwa. Ndio atakapoongopa, kwa sababu kama Yanga kaongopa, anashindwaje kwenda kuongopa kule?
Lakini tumeona jitihada zake, anasema serikali ndio inazingua zingua, lakini mama mbona ameshaomba eneo kwa mama Yanga ongezee eneo.
Washaongezewa Yanga muda.
Kwa hiyo unaona jitihada za kujenga uwanja anazo.
Jitihada za ukisema jitihada za kujenga uwanja nazo bado unafanya kosa. Sawa? Jitihada za kujenga uwanja wa Kaunda wazee wetu wamejenga. Zile ndio jitihada. Hatuna viti lakini sisi tumezungushia ukuta na pichi inaonekana. Hiyo ndio jitihada. Sasa jitihada za kujenga kuomba ruksa nani ya kuongeza sehemu. Sio zile, sio jitihada bwana. Zile zipo. Hata mtangulizi wake alomtangulia Yusuf Manja aliomba na vile vile. Sawa? Na zipo na tumefanikiwa. Mbona tufanye kama vile ulikuwa umesema? Tufanye kabla hujaondoka madarakani, Yanga anacheza mechi za kimataifa. Ndivyo alivyosema. Ni katika uchaguzi hiyo, ila ni yake hiyo. Mkinichagua tu kabla siondoka madarakani, uwanja wa kimataifa pale. Nitahakikisha kwamba Yanga anacheza katika ligi ya mabingwa katika uwanja wao. Kiko wapi? Ndio maana mtu akisema gharama kwa na mimi mpaka litokee alafu ndo namuunga mkono.
Kwa hiyo hata kiomba akaongezewa awamu nyingine, huoni nafasi ya kujenga uwanja.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile klabu ya kifalme kwamba lazima ongezewe? Yaani watoto hawana akili, yeye ndio mwenye akili ya kufanya vitu hivyo. Haiwezekani, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Atokee na mtu mwingine agombee vile vile. Sio kwamba yeye ndio mwenye busara zaidi. Mimi sioni busara yake anayotumia. Umeshindwa kama Marekani. Sawa, umeshindwa kaa pembeni, mwache mwenzako aende. Sasa sio mimi tu, mimi tu, mimi nini?
Kwa hiyo lakini sikagombea tu mara moja, kuna awamu nyingine ya pili. Kwani kikomo ni awamu ngapi?
Miaka 4 tu, haina kukoma pale. Miaka 4 tu kugombea basi. Lakini ukatazwe hivi kugombea.
Asi ndio, ni mtu anatakiwa agombee mara ngapi? Yaani labda ukishatawala miaka,
Hata mara 10 hamna katika katiba yetu tunazungumza labda mara ngapi? Hata mara 10 unagombea.
kwa hata Hersi anaweza akagombea sasa hivi akapata minne tena.
Tena akagombea tena, akagombea tena mpaka pale atakapona mlija nani wa hela pale Yanga umekata, ana kwa chini. Anaondoka.
Basi tumpe nafasi ya kujenga uwanja, anaweza akatimiza.
Kwani mimi nakataa? Kama nataka kupewa nafasi mwache apewe. Sawa, lakini kauli yake ya kwanza ni muongo. Mtu muongo rakai. Sawa?
Lakini kaitoa Yanga mbali sana.
Kaitoa wapi? Ilikuwa wapi kwenye Yanga mpaka useme kaitoa mbali? Ilikuwa wapi ile? Ilikuwa wapi? Kenya ndio imeletwa hapa au ilikuwa wapi? Hii iko hapa naye kaikuta. Ndio maana kitu kimoja ambacho mimi ninachochukia, ule ubaguzi wake alikuwa ameufanya tu. Tayari nishamuona huyu mbaguzi. Ile wanachama tu pekee ngalo huyu ubaguzi anaoleta. Anakuja tena analeta ubaguzi mwingine wa kutoa pesa hizo pesa alizopeleka kwa mama. Hii wametoa Yanga. Kwani kulikuwa na haja wewe utangaze? Si unakwenda tu kinyemela unaambia hii Yanga tumetoa sisi basi. Mama si anajua. Unapoitangaza kwenye Yanga ile nani haina watu wako na vyama vingi pale ndani. Unaleta picha gani? Kwa sababu hata wale unamchagua mama usifikirie kwamba unamchagua CCM. CCM wanamchagua mama kupitia katika chama chao. Lakini uchaguzi mkuu watu wote wanashiriki. Aliokuwa na chama, sio kuwa na chama. Mshira bwana.
Ili mradi tuna kadi ya kupiga.
Mradi uwe na kadi ya kupiga kura. Haimwambii kwamba Yanga yeye ndo kutangaza hakujiandikisha Yanga yenyewe. Watu tu wengine wamejiandikisha basi. Sasa wewe una maana gani? Wewe unataka nini? Kuna kitu hapa nakitaka. Sawa? Kuna kitu anakitaka mama msaidie. Sasa anataka nini? Sasa seme. Kenda ovyo hapa. Sawa? Mimi nakwambia kenda ovyo.
Tena huyo kivipi?
Kama hivi alivyofanya. Kenda ovyo, hakutakiwa kufanya hivi. Ndio angekaa na watu wenye busara zao angewaambia tu bwana, mbona unataka kuipeleka sawa.
CCM ndio Yanga kama unayofananisha Yanga ndio CCM ndio pacha. Lakini humu ndani kuna watu wengi, hebu chukua hela ipeleke kimya kimya. Inapelekwa kimya kimya. Ni busara za watu wazima. Unaelewa? Sasa yeye ikiwa anakurupuka tu kulifanya ile jambo anapotaka yeye mwenyewe sawa. Yeye anaona kama vile anampendezesha mama, lakini kwa sisi tunaojua kwamba hii sasa ni kitu kingine hiki. Huu hapa napokwenda huku kwingine kalizua lingine sasa. Najua
Rafiki yako Manara nimeona kapita udiwani.
yule mwanangu sio rafiki yangu.
Mwanao kule Yanga mmembania, mmemfukuza, Rais wa Yanga alisema Manara yeye ni mwanachama kama alivyokuwa mwanachama mwingine, haipo tena kwenye department ya uongozi. Manara kama kufungua mlango mwingine. Waswahili wanasema Swahili ana lile. Kwa hiyo ameliacha hili, ameenda kwenye lile, ameingia kwenye siasa, amerudi kwenye siasa, alimeingia amerudi kwenye siasa na amegombea kwao, Mungu amemjalia amepita.
Kale huyo. Mimi nashukuru kupata. Sawa? Maana nashukuru kupata kile cheo kwa sababu kahangaika sana time. Sawa? Kama nataka kuweka pingamizi mimi naweza nikapiga pingamizi na asiende huko mbele. Lakini mimi nimemsamehe.
Pingamizi kivipi?
Basi tu na mapingamizi yangu mimi ya kumwekea yule. Lakini siwezi kumwekea kwa sababu kahangaika sana.
Manara
Tayari lazima tumuone huruma mwanetu. Hapa sasa natumia fea kama mwanangu. Riziki yake mwachie. Sawa? Yale yote alikuwa ameyafanya kwangu mimi, kama ni ubaya, kama yeye mwenyewe kaona ni uzuri, lakini mimi naona ubaya zaidi. Yote mimi nimemsamehe kama mwanangu. Sawa? Acha ingie kwenye siasa. Tuangalie riziki yake anapokwenda.
ashinde.
Shinde ndivyo wanavyotakiwa. Kwa ushindi.
Yanga mmemfukuza.
Mimi naona Yanga hakufukuzwa, katelekezwa.
Yanga mmemtelekeza Manara.
Kama vile wanachama Yanga walipotelekezwa 95 95 95 wametelekezwa. Sawa?
Vipi?
Lakini Manara kajijua kama nimetelekezwa. Ngoja niangalie sehemu nyingine. Hao wanachama wa Yanga mpaka sasa hivi hawajaamka katika usingizi mnono. Usingizi mnono. Yaani kama zigo limekuja limekuwa ile, wewe tena kunyanyuka katika jiwe hapa mpaka mtu aje kulitoa lile jiwe. Mimi kila nikijitahidi kulitoa lakini bado hawaamki pale chini. Nikamwambia, nitaendelea.
Huyo Manara ikawajuaje?
Kajua kwamba huku mimi sitakiwi. Kama sitakiwi ngoja mimi niangalie huku. Sawa? Inshallah Mwenyezi Mungu ampokelea akapitishwa. Lakini wenye maamuzi nani?
Wananchi.
Basi tusizungumzie sana hilo.
Sasa neno lako la mwisho kwa wanachama wa Young Africans ambao Septemba wanaenda kwenye mkutano mkuu, lakini pia la mwisho kuelekea kwenye uchaguzi wenu wa Young Africans.
Uchaguzi wao. Sawa? Sio uchaguzi wetu, uchaguzi wao. Wale watano watano uchaguzi wao.
Lakini kura si watoto wanapiga.
Hakuna upigi kula wewe. Wote hao ni 95. Pigi ni wale wale watano watano wanapiga kura, wale wale.
Okay.
Na hawa hawa ndio watakaonunuliwa kulitosa Yanga, hawa watano watano. Ndio lengo lako. Punguza watu idadi iwe kidogo. Sio hata mimi nikipunguza mpunga wangu pale, jamani tunataka kitu hiki, basi limepita hilo swala. Ndivyo na maandalizi yanayoandaliwa sasa hivi. Kwa nini kinachofanyika pale? Ni kwamba mtu analitaka dude la watu. Sawa? Hili dude la walala hoi. Starehe ya walala hoi wenyewe wameamua kufanya kitu kama hicho. Hapa kuna mtu anataka kuwanyang'anya. Tena na vitu huyo mtu. Yeye mwenyewe ana mali kibao. Sawa? Lakini bado anataka kwenda kuwanyang'anya maskini hawa wenyewe wenye dude lao, anataka kuwanyang'anya na vipi iwe na mali yake vile vile. Yaani haridhiki na kile anachonacho wewe. Haridhiki kwa sababu mpaka unawatoa wanachama, ina maana wewe unataka kuwapola hawa. Sawa? Wewe injinia utatengenezaje kitu kama hiki? Katiba kama utaitengenezaje? Kama wewe injinia unaitengenezaje katiba ya kuwapola wenyewe mali zao?
Lakini si mliipitisha?
Ile haijapitishwa.
Mbona inafanya kazi?
Ndio uhuni umefanyika. Sawa? Hawa viongozi wahuni na wale waliopitisha kule serikalini wahuni vile vile. Hapo umefanyika uhuni. Kwa sababu wao hata ile rasimu yenyewe ya katiba, sawa? Mpaka tunakuja katika mkutano, tunaita nini? Agenda zile. Ndani ya agenda wamesema wao wamekuja kurekebisha katiba bwana.
Boresha.
Kuboresha kipengele cha 20 hicho. Wameitisha mkutano, wameomba ridhaa kwa wanachama kuwarekebishe katiba.
Ndio.
Ukishafanya marekebisho ya katiba kinachofuata ni nini? Nini kinachofuata? Ukishafanya marekebisho katiba, kinachofuata nini?
Wapeleke katiba yao.
Waangalie vipengele vile walivyobadilisha. Bwana, hiki kinatufaa, hiki hakitufai, ndivyo demokrasia inavyokwenda. Sasa hebu niambie, baada ya mkutano wa Yemen kuna mkutano gani Yanga amefanya? Basi ule ni umefanyika.
Sawa, bwana mzee Magoma, nikushukuru kwa time yako.
Inshallah, inshallah, inshallah.